Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Petro Sabato, ni katibu tawala wilaya ya Misungwi. Leo hapa niko na kofia mbili ya kiutawala, lakini niko na kofia ya uwakilishi. Mimi ni mwakilishi wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa niaba yake Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameniomba pia nimwakilishe na nitoe yale ambayo alitamani kukutana nanyi leo, kwa sababu ya shughuli na dharura aliyoipata ameshindwa kufika. Wangapi wako tayari kupokea salamu? Kwa kuhakikisha kwamba kweli wanachama wa chama hiki hawakukosea kuchagua viongozi wanaoweza kusimamia na kutetea changamoto za wanachama wa hiki chama cha BCRO. Hongereni sana. Naambiwa hapa viongozi wa wilaya si mpo? Mpo. Viongozi wa wilaya hongereni sana. Hongereni sana kwa kuona namna ya kushirikiana na viongozi wenu wa mkoa kuhakikisha kwamba mnafanya jambo hili muhimu sana ambalo litatusaidia kutoka na majibu ya changamoto mlizozitoa kwenye risala yenu. Ndugu zangu, nianze kwa kusema kwamba na kumpongeza DTO, tumpigie makofi, na tunaitambua sana kwa upendo mkubwa kuhakikisha usalama kwa shughuli mbalimbali za usafirishaji, usalama barabarani, usalama wa sisi wanachama ambao tunahusika na usafirishaji wa abiria na vitu vingine, kuhakikisha tunafuata sheria ambazo kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapaswa kuenenda kama sheria inavyosema. Mfano, tunayo sheria ya mwaka 2010 ambayo inayoelezea namna gani mtu yeyote, Mtanzania yeyote anayehitaji kufanya shughuli ya usafirishaji, kuna utaratibu umeainishwa namna atakavyopata leseni. Kuna taasisi za serikali zipo, kuna LATRA na kadhalika. Kuna mamlaka ya serikali za mitaa, tunayo halmashauri. Kwa hiyo utaratibu wote naamini tunafahamu. Naamini na DTO anaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani, elimu ya kuzingatia sheria, namna gani utakapohitaji kuwa na chombo lazima ufuate sheria zile zinazotakikana ili uweze kumiliki kile chombo. Kwa hiyo ninyi waendesha bajaji hamna tofauti na hawa waendesha pikipiki, si ndio? Maarufu bodaboda, si ndio ndugu zangu? Wote hatutenganishi na hii sheria ya mwaka 2010, na wote mnapitia kwenye sheria zile zile, sheria mbili. Ya kwanza sheria ya usafirishaji, usalama barabarani, lakini ya pili sheria ya leseni, usafirishaji lazima uwe na leseni. Kwa hiyo hizo sheria zote mbili, we mwendesha bajaji, we mwendesha bodaboda, wote mnatakiwa kuzifuata na kupata maelekezo ya viongozi ambao wanatoa elimu ya usalama barabarani na kuhakikisha ninyi haki zenu kupitia chama chenu mnakaa mnaangalia changamoto ziko wapi. Viongozi tupo kwa ngazi zote. Kwa hiyo niwahakikishieni ndugu zangu kwamba wilaya ya Misungwi kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya inafanya kazi kwa ukaribu sana kwa makundi yote. Ndugu zangu, mmesoma taarifa hapa, nijielekeze kwenye taarifa. Naamini wengine hapa wananitazama kwamba huyu jamaa atumie masaa hata manne matano. Hapana, mimi ninajua ambacho kiko mbele yenu, si ndio? Ratiba tumeshaipata? Ninaamini hivyo. Kwa hiyo sitatumia muda mwingi. Jipigeni makofi. Pamoja mnatoa changamoto zenu, uongozi unakusanya hizo changamoto na kuweza kuzipatia majibu au kutafuta namna ya kuweza Kutatua hizo changamoto. Mmesema kwenye risala yenu kwa ngazi ya wilaya ya Misungwi ya kwamba tunavyo vituo 7, lakini nipongeze, mnaonyesha nia ya kuwafikia wengi zaidi katika wilaya ya Misungwi. Sababu ndugu zangu, huduma ya usafirishaji hakuna ambaye anayeikwepa, kila mmoja inamuhusu. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wa Misungwi wanahitaji huduma hii, na hii huduma ni muhimu sana, tena inafika level ya chini sana kule kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kupanua zaidi maeneo mengine, tusiishie hivi vituo 7. Naamini uongozi umenisikia. Changamoto yoyote, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ipo, ofisi ya mkurugenzi ipo, DTO yupo, kila mtu yupo. Naona si na bodaboda, lakini leo tupo na waendesha bajaji. Kwa ni waombe tupanue zaidi wigo, sisi tutashirikiana nanyi kwa kila hatua. Changamoto yoyote ile tutashirikiana kuitatua kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu ambazo zimewekwa na taasisi husika zinazosimamia, maana tuna mamlaka zinazosimamia swala ya usafirishaji.
Umetenda na mimi nitakuchukulia hatua. Nimekukataza usitende, wewe umetenda, adhabu yake ni 1, 2, 3, wala tena haikubembelezi. Huo ndio mfumo wa nini? Wa sheria. Ndio sheria hivyo. Tenda, usipotenda ninakuchukulia hatua. Usitende, ukitenda ninakuchukulia nini? Hatua. Ndivyo mfumo wa sheria ulivyo Tanzania, na sio Tanzania tu, toka enzi hizo wale waliotufundisha, na hata kabla ya hizi sheria tunazoziandika kwenye vitabu, jamii zetu pia zilikuwa na nini? Na sheria zao na utaratibu wao. Kuna maelekezo ambayo ulikuwa yakitolewa, lazima uyatekeleze. Usipoyatekeleza umevunja nini? Umevunja sheria. Na ikukataza kwamba hicho usifanye, na wewe ukakifanya moja kwa moja umevunja nini? Ndivyo sheria ilivyo, na hayo ndivyo sheria, hiyo ndio sheria, na lazima ikae ndani ya jamii ya watu. Na kama ingekuwa basi sisi kama binadamu kila mtu anaishi jinsi anavyotaka, basi tungekuwa hatutawaliki, tungekuwa hatutawaliki. Na sijui angelikuwa ni maisha rudi, shughuli zetu ziende bila kuwa na nini na migongano. Na yale tuliyoambia kwamba tuyafanye, tusipofanye tukaenda kinyume tayari. Tumeyakataza tusiyafanye, tunayafanya tayari, tunaingia ndani ya mfumo wa kuwa wakosaji. Kwa maana hiyo lazima hatua zichukuliwe dhidi yetu. Tumekuwa tukishikana mashati barabarani, na shati kubwa tuliokuwa tukishikana na nyinyi ni swala la kuzidisha abiria. Hilo ni kubwa sana, ndio tumekuwa tukikutana. Wakati mwingine tunafumba macho, lakini tunasimamia kwenye nini? Kwenye sheria. Ndugu zangu, sheria za usalama barabarani ziko wazi, ziko wazi. Sisi ni watu tunaosimamia sheria, polisi tunaosimamia sheria. Lakini ukiachia swala la kusimamia sheria, kazi yetu kubwa ni kulinda maisha ya Watanzania na mali zao. Sasa pale tunapolinda maisha ya Watanzania na mali yao na mali zao, kuna sheria. Huwezi kusimamia tu hivi hivi, lazima kuna sheria zinazotuongoza kwamba wewe unasimamia maisha ya Watanzania na mali yao na mali zao. Sasa msimamo wake ukoje? Ndio sasa tunakuja tunakutana na sheria na misimamo ya sheria, kwamba sheria ya usalama barabarani inaelekeza hivi: unapokuwa unaendesha chombo barabarani lazima uendeshe kwa utaratibu huu na si vinginevyo. Imekupa maelekezo kwamba nenda hivi, tenda hivi, ingia barabarani ukiwa na leseni, ingia barabarani ukiwa na LATRA, ingia barabarani ukiwa na bima, endeshea kushoto. Hayo ni maelekezo. Fanyaje? Tenda, fanya, tenda, endeshea nini? Kushoto. Pakia abiria watatu na wewe wa nne. Ni maelekezo, fanyaje? Tenda. Sasa ukisha kwenda kinyume cha hapo kwamba sasa sitendi, Napakia abiria sita, mimi mwenyewe wa saba, utajijua mwenyewe. Na naendesha bila leseni, afande wewe utajijua wewe mwenyewe. Hapa sikati Sumatra wala sikati bima, afande utajijua mwenyewe huko. Hapo ndio tunakuja kufanyaje? Kamatana wazee. Sawa ndugu zangu, hayo hivyo ndivyo sheria ilivyo. Lakini kuna vitu pia imekataza sheria, imekataza.
Waona wote ni vijana na wote wanafanya kazi kwenye eneo lako la halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Hivyo tunakuomba ukiwa kama mdau wa maendeleo, na tunaamini Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa fursa kwa vijana, hasa kwenye zile 10% za vijana, akina mama pamoja na walemavu. Hivyo uweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, katiba yetu iweze kusajiliwa na utupe kipaumbele ili vijana waweze kukopa, wapate bajaji, waachane na zile bajaji za kuajiriwa, waweze kujiajiri wao na tuwatoe kwenye umaskini ili waingie kwenye kundi lile la watu.
Tunazo changamoto hasa ni wivu wa kibiashara kwa madereva wenzetu wa Hiace na Coaster ambao wanatufanyia fujo barabarani, kwani hawahitaji kabisa uwepo wa huduma yetu ya usafirishaji wa bajaji katika wilaya yako, hasa barabara ya Usagara Nyashishi, Kigongo Feri kuja Usagara na Usagara kwenda Misungwi. Hivyo tunaomba uwaonye haraka wasije wakasababisha ajali, kutuharibia vyombo au kuleta maafa kwa abiria.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.